Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana naendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto na dada wa taifa. Moja ya ishu bab kubwa ambayo ametusanua dada wa taifa kuhusu Hamisa Mobetto na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Zimekuwa zikipostiwa video mbalimbali zimeonyesha Diamond Platnumz akiwa na mwanaye Dylan, lakini watu wakisema kwamba huenda mambo yakawa ni shwari, huenda mahusiano ya wawili hawa yakawa yako vizuri baada ya ugomvi mkubwa na sekeseke kubwa ambayo ilitokea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mtoto, endapo Diamond Platnumz alidai ya kwamba baba halisi wa mtoto anamjua Hamisa Mobetto. Sasa baada ya picha hizi kuonekana huwa wakiwa huko Dubai pamoja na video mbalimbali ambazo zinapostiwa wakiwa na mtoto wa Diamond Platnumz akiwa na mtoto wake ambaye ni Dylan, wakasema kwamba huenda yameisha, huenda Diamond Platnumz amejifikiria kwa mara ya pili akaona kweli hii ni damu yangu. Lakini ishu haiko hivyo jamani, ishu ipo tofauti kabisa na maneno ambayo yanaendelea kuzungumzwa katika mitandao ya kijamii. Dada wa Taifa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja na kutusanua ishu hii akisema ya kwamba ishu ipo hivi, yani ameposti picha Hamisa Mobetto akiwa na Diamond Platnumz akasema Hamisa na Diamond Dubai. Kwanza kabisa hao Wasafi kuposti video ya Dylan na Diamond ni kutafuta kutrendi, sababu tu zimeonekana picha za Hamisa na Diamond wakiwa huko Dubai. Wanataka kuiweka kama kwamba something is going on. Sasa issue ipo hivi. Huko Dubai walifanya tu kukutana kwenye hiyo klabu, unaambiwa hata kusalimiana hawakusalimiana. Unawajua wote wawili walikuwa na kazi ya kwenda kuongea na pesa on the another inside na kuongea na Diamond on the another inside. Ila unaambiwa mda huu Misa alifanya kama hamuoni Diamond Platnumz, yani alimnyali kama hamjui. Alikuwa anabenua tu matako tu, akaweka emoji za kucheka. Alikuwa anabenua matako tu kisha akaweka emoji za kucheka. Nahisi hata hiyo kuposti mwanaye mbali na kutafuta kiki ni kama wanataka kuboa tu. Guys, kwa jinsi nimeambiwa Misa kabehave mbele ya Diamond, I say Misa ame move on na maisha yake. Unaambiwa Hamisa Mobetto ame move on na maisha yake, hataki kusikia kuhusu Diamond Platnumz, hataki kusikia chochote kuhusu baba wa mtoto wake huyu ambaye alimkataa ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba this point tuache kumwambia afanye DNA. Kwanza kabisa hakuna utofauti wowote kati ya sasa na kipindi kile cha DNA ya kwanza. Imefanyika, Diamond akaamini mtoto ni wake. Bado matunzo yalikuwa kuomba kwa kushikana mashati. Yaani alikuwa ni hivi, kama Misa anaitwa na Diamond basi matunzo yatatolewa kama yote, ila kama haitwi na Diamond basi hakuna matunzo. Unaambiwa mpaka washikane mashati. So katika matunzo ya mtoto labda akiitwa huko aende kufichwa katika matunzo ya mtoto, ili apate matunzo ya mtoto inabidi akatoe kitu ili apewe matunzo ya mtoto na kuendelea kufichwa fichwa. Akamalizia kwa kusema kwamba tumwombee tu Hamisa apate mume mzuri atakayempenda na kuwapenda wanaye, ila asipopata pia it is done to you. Lakini kashazaa kuolewa ni kwa raha zake bwana. Ebo, unaambiwa Hamisa Mobetto kashazaa kuolewa ni kwa raha yake, kwa raha zake, atake asiolewe, atake aolewe. Huo ndo ulikuwa ni ujumbe wa dada wa taifa kuhusiana na hiki kinachoendelea kati ya Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz baada tu ya kukutana huko Dubai. Mambo mengi yameibuka hapa kati, video mbalimbali zimekuwa zikipostiwa, watu wakisema kwamba huenda mambo yakawa shwari na watu walifurahi, timu Hamisa walifurahi kinoma noma, Hamisa Mobetto kurudiana na Diamond Platnumz, lakini wadau mbalimbali wakisema kwamba afadhali hata wamemaliza ugomvi wao. Kumbe ishu ni kwamba walikutana tu ni klabu, hata kusalimiana hawakusalimiana. Yani kila mmoja alikuwa na maisha yake, kila mmoja alikuwa ameenda kufanya kile kilichompeleka mle. Unaambiwa Hamisa Mobetto ameonyesha kuwa yeye amesha move on, yani hakumbuki chochote kile kutoka kwa Diamond Platnumz. Nakwambia Hamisa alikuwa anabedua tu matako. Hamisa Mobetto alikuwa tu yupo busy na mambo yake. Lakini huyu hapa akasema kwamba vipi mbona huyu akasema vipi mbona siamini kama Hamisa Mobetto anaweza kufanya hivyo. Lakini huyu hapa akasema kwamba hii picha Diamond anafanana na Mzee Abdul bana. Lakini huyu akasema kwamba hatari na nusu hii. Na lakini huyu hapa akasema kwamba haya bado unasema na Maulidi, lakini mbona mimi sina habari kuhusu Kajala. Lakini huyu hapa I love you Misa. Du, kumbe. Lakini huyu hapa akasema Mange kipenzi cha Misa lazima tu upambane hata kwenye umbea. Anyway, ila limisa ni lizuri sana, mkomeshe kabisa huyo. Unaambiwa amkomeshe na amkomeshe. Hebu andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushia mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa cha kupatia habari.